Today inamhusu jamaa anaitwa Bonga, producer Bonga. Kama una kumbukumbu nzuri, jamaa afanya kazi sana na Harmonize, right. Baadaye nakumbuka alikuwa kwenye Friday Night Live, alikuja akajitambulisha kama msanii, right, kwamba anaanza kuimba tofauti na kuproduce magoma. So kitendo kilichotokea ni kwamba manager ambaye alikuwa anafanya naye kazi kama alifeli hivi, umeona eh? So alikuwa atoe EP, mshikaji haikufanikiwa. Kuna vitu vingi sana, mipango ya kimuziki ilikuwa imefanywa, lakini haikuwa na mwendelezo. So kwa stori za chini chini ni kwamba ikabidi bwana Bonga amtimue kazi meneja yake kwamba bwana umeshindwa, umeona eh? So Bonga bana sasa hivi yuko yeye kama yeye, na vitu vingi vinaonekana kusuasua kwa sababu ya kukosa manager ambaye ana uwezo wa kusimamia muziki wake vizuri. Sasa hivi mtafuta Malcolm. Basi fresh, sasa amenyosha maelezo kupitia E News. Bonga.
Swala langu mimi na meneja ni kwamba meneja na mimi tuko sawa, ila sema tuna makubaliano yetu ya kazi na nalifika mwisho kwa kuwa hatukuwa na makubaliano marefu ya kazi mimi na yeye. Kwa hiyo mkataba wetu mimi na yeye ulishaisha, kwa hiyo nikaona aende nitafute meneja mwingine ikiwezekana tufanye naye kazi. Yeah.
Hayo makubaliano ni yapi ambayo hayafahamiki, kwa sababu yeye pia anasema ya kwake ambayo labda inawezekana nyie ndio wenye tatizo na management yako.
Hapana, mimi na management yangu hatuna tatizo, ukizingatia kwenye industry sisi na management yangu ni tuseme ni kama watu wageni bado. Yeye manager ni kama mtu ambaye anaelewa vitu vingi kwenye industry. Kwa hiyo kama amesema yeye tuna matatizo, sisi hatuna matatizo bro. Na mimi kuhakikishia bro, manager yangu labda yeye ndiye alikuwa na matatizo kwa sababu pia nimetoa EP yangu, kuna baadhi ya media ilikuwa haijafika. Kwa hiyo nisingependa sana tuzungumzie hili swala kwa sababu yeye hizo ndo mistake zake. Unajua kama manager cha kwanza atakuwa hakikisha kazi yangu inafika kila sehemu na kisha inafika kila sehemu ndo afanye mambo mengine. Kwa hiyo kama alishindwa kufanya hivyo vitu, na sisi ikiwepo kama management tunatamani kufika hatua fulani, ndio inakuja ile wasiwasi wa kuhofia kutokufika sehemu na tumewekeza hela. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema meneja wa Bonga ameshindwa kazi, sio?
Meneja yangu of course ameshindwa kazi, ameshindwa kusupport kile kitu ambacho tunakitaka, kwa sababu mimi wish yangu na ndoto zangu ni kufika pale na kupush at least nifike hatua zangu fulani ambazo nazitaka. Kwa hiyo kama atakuwa ameshindwa kufika pale na ana mistake understanding nyingi, kwa hiyo siwezi kufanya mtu naye kazi ya design hiyo. Yeah.
Kingine ambacho kinazungumzwa nyuma ya pazia kwamba mnapiga sana ndumba. Mnapigana sana, mnafukiza sana.
Alosema hivyo ni nani? Sisi bana tunashukuru Mungu bana, sisi tunamwomba Mungu tu kwenye kila kitu chetu tunachofanya. Na ndio maana mambo yetu huwa yanaenda taratibu. Wewe ulikuwa tunapiga ndumba ingekuwa saizi pale, nishanga mjengoni pale nimekuwa mimi namba 1. Yeah.
Kwa hiyo kinachozungumzwa kwamba kina Bonga wanapiga sana ndumba sio cha kweli.
Bwana kama mimi napiga
Ama tunapigia ndumba kazi.
bro, ndumba sisi hatujui, sisi tunachojua za kwetu ni kumwomba Mungu tu. Mimi naamka sana usiku na swali namuomba Mwenyezi Mungu na anisaidie katika hatua yangu, sababu najua hii ni vita. Kuna mapambano mengi na wasanii wapo wengi wakubwa, kuna wapo waliotangulia, wapo mbele yetu pia. Na sidhani kama wote tutakuwa wanafurahia kuona kuna mtu anakuja. Hivyo kwa sometimes namkabidhi Mungu tu maisha yako na kuamini kwamba atakufikisha sehemu fulani. Yeah.
Sawa. Kingine pia ambacho kipo chini ya pazia kwamba meneja alipiga mpunga mwingi sana akasepa nao. Baada ya muda akasema kwamba ule mpunga umepotea kwenye bata. Ili na ukweli wote.
Mimi sina uhakika. Amna, manager ni tumempa kazi, tumempa budget afikishe kazi, hajafika. Sasa sijajua kama mpunga alikula au la, hatujaelewa. Kwa hiyo tulimpa budget akasema bana, mimi ili EP ifike na mashabiki waisikie na kila kona ipigwe, nikabidhi kiasi fulani, tukamkabidhi kiasi fulani. Sisi tunaona kazi haiendi na tuone sehemu ikipigwa, kwa hiyo lazima tumrudie manager na makubaliano yetu na mikataba yetu tuliokaa. Vipi? Mbona kazi yetu ioni ikipigwa? Oh, imeingia hapa, imetokea hapa. Hizo sisi hatuelewi. Kwa mimi nahitaji manager ambaye yuko amenyoka na anajua kitu gani anachofanya.
Meneja nasikia alikula milioni 5 na kazi haikufika mjini. Yana ukweli haya?
Manager alikuwa
Milioni 5 na kazi haikufika mjini.
bwana Acha tu ni masikitiko. Unajua muda mwingine sio wasanii pia tunakwama kwa sababu ya mameneja zetu. Au kama mimi, mtu kama mimi ndo kwanza naanza kutoka katika swala langu la kuimba. Nilikuwa nahitaji nipate manager perfect ambaye anaelewa kitu gani anafanya, Akisha ndo ananishika bana Bonga, okay, wewe ulikuwa producer, mimi sijui, mimi nilikuwa niko ndani studio tu, sijuage mambo ya nje yanaendeleaje kwenye. Kwa hiyo nimeingia kwenye kuimba, kwa hiyo atakuwa nishike Bonga, tutakuwa tuingie hapa, twende hapa, twende hapa, nyimbo yako ifike pale. So mimi kama mimi nimekaa na wish, nimetoa nyimbo yangu nione inapigwa East Africa pale, inapigwa sehemu fulani, inapigwa sehemu fulani. Kwa hiyo kama nitakuwa niko na wish zile afu nimekaa nakaa muda wote nakaa kwenye TV sioni hata tangazo lililopita likaonyeshwa, hata kipande hata cha teaser cha nyimbo ya Bonga, kwa lazima kidogo initie wasiwasi. Okay, nyimbo yangu unajua kunapokuwa mtu siku zote unapokuwa unataka labda cheo fulani, kwa na una sera. Bana mimi nakwambia nitahakikisha unakaa trend namba 1 vitu fulani, utafanya hivi, utafanya hivi. Sawa, hivyo sikatai, hiyo mipango ya kwako. Alafu mwisho siku unaambiwa na management, sisi hatuna shida na wewe. Piga mahesabu yako, tunakupa mwezi mzima upige mahesabu yako mpaka tukitoa EP na vitu vingine vitakaa kwenye njia inayotakiwa. Ndio unakaa chini, baada ya siku unaleta mrejesho, umeweka na makaratasi kabisa. Okay, management inakutrust, inakupa mchele huu hapo, inakwambia hey, mchele mwingine huu hapo. Kwa hiyo fanya kitu. Alafu mwisho siku ile kitu kinafanyika hakionekani. Hiyo lazima tumrudie meneja kwa sababu ndio makubaliano yetu. Ukimrudia meneja akiwa analeta pigo nyingine tofauti, kwa hiyo tunakuwa kwa mimi inanikuwa inasababisha mimi na loss. Naona kabisa okay, kumbe nafanya muziki wangu ufikie kwa watu fulani, watu kibao wananipigia simu, vipi Bonga, mbona umetoa EP, mbona imekaa hivi, imekaa hivi, sioni hata ukipiga media tour. Hiyo inani stress mimi, nakuwa nashindwa focus na kuandika ngoma mpya kila siku.